Miongoni na taarifa ambazo zimechukua headline kubwa weekend hii hapa ni taarifa ya muziki wa Bongo Flava, na taarifa kubwa ya muziki wa Bongo Flava ni taarifa moja tu, wala hakuna nyingine, ni taarifa ya Diamond Platnumz kupewa nafasi kubwa kwenye klabu ya Los Angeles nchini Marekani. Diamond amepata airtime kubwa sana siku ya jana huko Marekani. Ilikuwa ni story moja tu, Amerika wanazungumzia muziki wa Diamond, wanazungumzia track za Diamond, wanazungumzia maisha ya Diamond. Just imagine ndugu zetu ambao wapo sayari nyingine kabisa ya kimaisha, tunazungumzia watu ambao wapo mbele ya muda Amerika, wameweza kutambua muziki wa Diamond na wameweza kumpa nafasi kubwa Diamond. Diamond kipindi cha half time alipoweza kupata nafasi ya kusalimia mashabiki, lakini pia kushow love kwenye skrini zote ambazo zilikuwa zinaonyesha live mechi ambayo Diamond pia alienda kuitazama. Timu ya Los Angeles imeamua kumpa nafasi ya heshima kubwa Diamond Platnumz kutokana na muziki wake, the way anavyotengeneza lifestyle yake na maisha yake mengine ambayo anayafanya nje ya muziki, ndio unamfanya Diamond anazidi kuwa the best kila wakati. Na mimi nishazungumza mara nyingi nikisema Diamond haruhusiwi wala hairuhusiwi na itungwe sheria Diamond akishindanishwa na msanii yoyote hapa ndani, basi mtu aweze kupata hukumu ama adhabu ambayo itamfanya ashindwe kurudia tena kumshindanisha Diamond na wasanii wa hapa ndani. Tumejionea ukubwa na tumejionea ni jinsi gani Diamond anatamani kuweza kuswitch ile switch ya Bongo Flava iweze kuwaka sasa maeneo mbalimbali ya kidunia, lakini kuna wasanii wetu hapa wamekuwa wazito kutoa respect, wamekuwa wazito kufanya vizuri, wamekuwa wazito kutokuheshimu, wamekuwa wazito kutokuzungumza mambo muhimu ambayo anayofanya Diamond, ila kwa sababu sisi Black Media tupo, tutazungumza na tutawaambia vitu mbalimbali ambavyo Diamond anavyovifanya, na kubwa zaidi ndio ile ambayo tumeliona Marekani imekuwa ni poa zaidi na imezidi kuheshimisha taifa kiukubwa zaidi, na Bongo Flava pia imepata tunasema dereva sahihi ambaye anasukuma gurudumu la kibongo Flava. Sasa wewe ambaye hadi sasa unatamani kuona Diamond anashindanishwa na watu hapa ndani, nadhani utakuwa umechelewa na utakuwa unakosea kweli kweli, kutokana na Diamond yeye mwenyewe tayari anatuonyesha kwa mfano. Unajua mtu anatoa vitu example, hichi hapa nafanya hichi na hichi. Je, wewe ambaye unataka kunishindanisha naye anafanya nini? Ama ndo wale wasanii wanaotembea na bodyguard wengi, nothing, hakuna mziki, cheni nyingi, majigambo mengi, lakini nothing music, nothing promotion, hatuoni chochote, hatua kubwa hatuzione. Lakini kwa Diamond tunaona kila anachokifanya kinaleta impact, na hapo ilikuwa ni ground, watu wanashangilia kweli kweli, wanasikiliza Makoma Sava, Babu Tulia Babu, sijui matrack bao wanasikiliza kwa sababu wanapenda kusikiliza good music, na sound ino sound hapo ni sound ya Diamond Platnumz. Muziki unaozungumza hapo ni muziki wa Diamond Platnumz. Sauti iliyonena hayo maneno ni ya Diamond Platnumz. Ukija kusikiliza lugha aliyoitumia humo ni lugha kutoka hapa ndani ya Tanzania. Mambo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Mimi najivunia zaidi kumwona Diamond anazidi kupiga hatua, na kupitia Black Media sitaendelea kukupa update na tutatoa respect zote kwa wale wote wanaofanya vizuri. Haijalishi ni underground, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni legend, haijalishi ni vyovyote, lakini maua haya ya Bongo Flava acha tumkabidhi Diamond kwa kipindi hichi, maana hatuoni wengine ambao wanaweza kuswitch kwenye beat kama yeye. Tunazidi kuenjoy, make sure una subscribe, unaendelea kutufollow ili uzidi kupata madini.com kutoka hapa Black Media. Tukae kwa pamoja.